Hello Africa, kwa majina yangu naitwa Moses Odanga, mimi ni mpiga picha kutoka maeneo ya Mombasa, Kenya. Leo hii nimejumuika na rafiki yangu daktari kwa majina Menza Moses, na tutazingatia maswali 5 ambayo yamekuwa yakiulizwa sana kuzingatia afya ya moyo wa mwanaume. Karibuni. Daktari, kwanza ningependa kujua historia ya familia yangu inaweza kuwa na vishinikizo kwa namna yoyote kuathiri afya ya moyo wangu?
Kulingana na wataalamu wanasema kama mzazi ana tatizo la moyo, uwezekano upo sana wa mtoto kupata ugonjwa wa moyo. Sio lazima aupate, lakini ile asilimia ya uwezekano inakuwa juu sana kulingana na mtu ambaye mzazi wake hakuwa na tatizo la moyo.
Daktari, swali la pili linaangazia kiwango cha cholesterol mwilini mwangu na kuweza kujua kuwa ni kiwango kipi ni sawa na kipi si sawa. Alafu la pili maybe kuzingatia ukubwa wangu wa kiuno, kama ni kubwa ama ndogo, ita affect ama italeta madhara moyoni mwangu.
Cholesterol huwa ina madhara mengi kwa mwili, hasa hasa kwa moyo. Na kwa mwili pia kuna aina mbalimbali ya hizo cholesterol, na kuna zile nzuri na kuna mbaya. Sasa zile mbaya tunashauriwa kuachana nazo, lakini kwa zile nzuri pia tunaambiwa tusizidishe. Saa kitambi mara nyingi ni mkusanyiko wa mafuta, hasa hasa wa ile cholesterol mbaya.
Dalili zipi ambazo ningeweza kujua kuwa moyo wangu hauko kwa hali nzuri?
Dalili ni nyingi. Tukianzia mtu anaanza kusikia kuchoka, njia yako ya kupumua inabana, na hasa hasa mpaka ikaanza kutoa zile dalili kama za pumu, ile sauti ya pumu. So kuna dalili kama za kichwa kuuma, kuna dalili kama kifua unasikia kinauma, kuna dalili kama unafura kwa miguu, maana ikizidi sana unaweza pata hata dalili ya kutoona vizuri, ukawa unaona giza giza.
Umri wangu una uhusiano wote kuwa na afya yangu ya roho? Alafu la pili litakuwa ni njia zipi mwafaka ambazo naweza chukua kama kwa maisha yangu ya kila siku kuweza kujimudu niweze kususia kupata maradhi ya moyo kwa njia yoyote.
Kwa kweli umri unachangia, hasa hasa hii kwenye ile mishipa ya damu ndio inaanza kuchubuka na kuweka deposition za, na kuweka hizo chembe chembe za cholesterol. Tunawashauri watu wengi, mpaka sisi wenyewe madaktari tunajishauri. Cha kwanza kula vizuri, na tukiongelea chakula tunasema mtu anakula matunda na mboga za majani. Toka hapo tunashauri mtu awe anafanya mazoezi akiweza kwa siku dakika 15 mpaka nusu saa, na pia ajizoezeshe kusoma soma ili akili iache kuzubaa, ichangamke.
Ningependa kujua sana aina ya vyakula ambavyo ninavyokula vinaweza changia mimi kupatwa na ugonjwa wa moyo.
Ni kweli vyakula tunavyokula vinachangia sana matatizo ya moyo. Tukiangalia wazee wetu wale wa kitambo walikuwa wanaishi vijijini, walikuwa wanakula mboga za majani, matunda, na haya matatizo yalikuwa hayapo mengi. Lakini kwa sasa kuna hivi vyakula vinauzwa tayari tayari, vimepikwa na mafuta. So hivyo vingi zinatumia yale mafuta mabaya, na ndiyo yakiingia kwa mwili bila shaka yatatuletea matatizo ya moyo. So ni tujaribu tuachane na vyakula vinavyoongeza mafuta mabaya, na wengine tuendelee kufanya mazoezi. Mazoezi ni either kutembea ama kujog na mengine kama kuogelea.